Ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa bado washabiki wanaendelea kumiminika kuja kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Donald Wangala kutoka Chunya.
Wewe umetoka Chunya.
Ndio.
Chunya ni Mbeya hii?
Mbeya huko.
Wewe umefika lini hapa?
Na siku tatu hapa.
Umekuja kushuhudia mtanange Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas.
Ndio. Ndio.
Wewe unahisi utakuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo leo utakuwa ni mgumu kidogo kutokana na Asec Mimosas mechi 7 hajapoteza. Unaweza kuwa ni mgumu kidogo. Ila kwa Simba nayojua mimi 3-0.
Tatu kabisa kwa ASEC, na unasema kabisa hawajafungwa mchezo hata mmoja katika michezo 7 na wanaongoza ligi kwao.
3-0. Ndio. Inawezekana, lisilowezekana kwa Simba, lisilowezekana uwanja wa Taifa huwa inawezekana kwa Simba inaweza kila kitu ikifikaga kwenye uwanja huu.
Mkapa.
Kwa Mkapa hapa.
Wenyewe wanasema hatoki mtu.
Hatoki mtu hapa.
Wewe unaamini kwamba leo ASEC hawatoki hapa?
Amini. Naamini.
Nani anaanza kutupia nyavuni?
Sako Kagere kama atapewa muda, Jimson Mwinuke anaweza kawatupia. Ndio.
Haya.
Poa poa.
Sasa Swaiba mbona anaondoka? Mimi nataka niongee na wewe pia hapa.
Kingine zaidi ya ushindi leo natakia timu yangu ya Simba ushindi wa bao 3-0. Nimetoka mbali sana, nimetoka Chunya, takribani kilomita 800 nimekuja kuifuatilia timu yangu ya Simba Sports Club. Sakho anaanza kutupia bao la kwanza, la pili na Meddie Kagere. Goli mbili tu zinawatosha wao Cote d'Ivoire, wanaenda kwao, tunawafuata kwao, tunaenda tunawapiga goli moja, tunarudi kwetu Dar es Salaam.
Wewe unatamani kuona kitu cha namna gani leo? Mchezo wa namna gani?
Natamani kuliona lile pila biliani la msimu uliopita la Simba lililozoeleka. Sawa, pila minyama minyama. Ni hicho tu dada yangu.
Haya, hao ni washabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Kumbuka tu ya kwamba mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 za jioni. Lakini leo nataka nikwambie mtazamaji wa Mpenja TV bana, katika kuripoti hizi kazi zetu Mpenja TV leo kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tumekutana na washabiki wengi sana wakielezea kwamba wao wametoka mikoani. Yaani leo narudia tena, ni kwa mara ya kwanza tunakutana na washabiki wengi wanaosema wametoka mikoani. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo washabiki wamekuwa na shauku kubwa sana kuja kushuhudia mtanange huu, huku wakiwa na imani kubwa sana kwamba Simba Sports Club siku ya leo watakwenda kuwachapa nyingi sana Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Kuna wengine wamesadiki kusema ya kwamba hata kama kwao wanaongoza ligi, hata kwa wao Simba Sports Club kwa ligi hapa wako nafasi ya pili. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Dakika 90 za mchezo zitaamua nani ni nani. Wacha tuone. Wenyewe wanasema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja. Anko, habari?
Mzima kwema, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah, si wewe.
Mzima? Uko poa? Mapema sana. Nini kimekuvutia kuwahi mapema kuja uwanjani?
Ni vile tu napenda mpira, niwahi sema kukaa nzuri pasipo na bughudha, nikaangalie mpira.
Unaitwa nani?
Naitwa Kaisi.
Kaisi, unahisi mchezo utakuwa ni wa namna gani leo?
Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Simba wameshacheza mechi trial nyingi sana na hii mechi kwao itakuwa ya kipimo kizuri sana. Na hisi watashinda.
Na unavyoona mwenendo wa timu unakupa raha kiasi gani?
Mwenendo wa timu inanipa raha kidogo kwa sababu ila kocha sijamuelewa vizuri katika mfumo wake anayopanga panga zile timu, bado hajapata first 11.
Wewe unatamani kuona kikosi cha namna gani leo?
Leo natamani kama pale golini ningemuona Aishi Manula, pembeni ningemuona Shabalala, Kapombe, Onyango acheze na Inonga. Mkude pale katikati, kule juu leo kidogo Bwali angempumzisha, angeanza yule mtoto mdogo dogo mfupi nani
Yupo.
Sako.
Unatamani kuona Sako.
Ya,
Na mwingine?
nashukuru kwa hilo, ndio hivyo basi.
Haya, mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo, au vipi?
Asante, nashukuru sana.
Haya, hawa ni washabiki wa Simba Sports Club wakiendelea kumiminika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Habari ya wewe?
Salama kabisa, habari ya wewe?
Salama, uko heri?
Niko vizuri kabisa, sina mashaka yeyote yani.
Huna wasiwasi? Wewe naonyesha mazoezi umefanya, push up za kutosha leo na umejipanga kuja kushuhudia mtanange. Vibe hili linatokana na nini?
Inatokana na ubora wa kikosi changu, sina mashaka nacho hata sehemu moja. Labda kwa yule ambaye hajui mpira na ambaye anaongelea ushabiki kutokana na yani udhaifu wa timu yake, ataongea kivingine, lakini kwa mimi ambaye naijua timu yangu ikoje, siwezi kuwa na mashaka na chochote.
Timu yako ikoje?
Timu yangu mimi kwanza ni timu bora.
Kwa hapa Tanzania huwezi kufananisha na timu nyingine yoyote.
Ubora wake uko wapi?
Ubora wake unaanzia kwenye ubora wa kikosi mpaka uwanjani. Sawa eh? Kwamba ni timu ambayo inapambana kuhakikisha kwamba inachukua kilicho bora. Tofauti ya sisi na wao ni kwamba wao wanapambana kuchukua eneo kubwa la maneno. Sisi tunapambana kuchukua eneo kubwa la kutambulika Afrika.
Sasa hao wakina nani?
Mimi siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu unataka kunitia kwenye mtego wako. Labda nikuulize wewe, uwaulize wao kwamba je, kwenye jezi yao kuna hii nembo? Kama ipo basi waje mezani tufanane nao. Kama haipo basi ndio wao ambao wao wanahangaika na maneno, sisi tunahangaika na mpira.
Na mtazamaji wa Mpenja TV, hawa shabiki ukiangalia wametilia uzi mpya kabisa kwa ajili ya mechi hii kuitangaza utalii wa ndani wa Tanzania. Huyu ni Mpenda Jeyara.
Hii ni Mo 29. Maana yake ni sabuni, watatoka sana povu msimu huu. Sisi ndio
Visit Tanzania kama unavyoiona hapo, tunatangaza utalii wa ndani wa Tanzania.
Unajua ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja kwamba Simba ni timu bora. Simba ni timu ambayo pekee kwa Tanzania hii ndio inatangaza nchi vizuri, inaiwakilisha Afrika vizuri Simba. Hata kama ukipiga simu leo CAF waulize, je, mnaitambua timu gani kutoka huku Tanzania, watakutajia Simba. Utofauti wa sisi na wao, wao wanatambulika Manungu.
Mnafuta jasho bosi.
Wao wanatambulika Manungu.
Anaongea point.
Sisi tunatambulika mpaka Marekani kwa Obama huko.
Anaongea point.
Sisi tunatambulika. Sasa ukitaka kutufananisha sisi na wao, hayo ni matusi. Hayo ni matusi. Wewe angalia, timu bora haiwezi kulalamika. Timu bora haiwezi kulalamika. Hata mtu mzima ukiingia ndani, unapoingia unakuta watoto wanakucheka.
Eka akiba maneno shekhe. Shekhe akiba maneno jue.
Hakuna cha akiba maneno. Wewe ukiwa unaingia ndani unakuta watoto wanakucheka, jiulize, usiharakie kuwapiga watoto. Wewe kakae ndani kwanza, jiulize, watoto kumbe wake nikiingia wanacheka. Kila nikiingia wanacheka, utapata majibu. Lakini ukiwa unahangaika kuwapiga watoto wataendelea kukucheka.
Haya, mimi niwashukuru, natakia mchezo mwema au vipi?
Anaruhusiwa kutabiri?
Tabiri, unaruhusiwa.
Tunaruhusiwa kutabiri. Simba 2, Aseki bila.
Nani na nani wanatupia kwenye nyavu? Simba fungaji.
Sako kama kawaida. Alafu na mtoto Kanuti atapiga kichwa lile. Asante.
La kichwa.
Asante.
Mbili ni ndogo, zitakuwa tatu.
Tatu. Wewe unapata wapi ujasiri wa kusema tatu? ASEC Mimosas kabisa.
Ujasiri upo, najiamini pia na timu yangu. Timu yangu ipo vizuri. Kwa hiyo sina mashaka na timu yangu. Timu yangu
Nani atakaanza kutupia nyavuni?
wa kwanza ni Meddie Kagere. Wa kwanza ni Kagere. Kwa hiyo najiamini na Simba yangu.
Wa pili?
Wa pili kuna Sako, kuna mtu kama Bwalya. Kwa hiyo tupo vizuri.
Kwa hiyo unaamini kwamba ASEC leo ataondoka na machozi?
Leo ni lazima machozi hapo ya kutosha.
Haya bwana, kila la heri.
Haya, sawa, asante.
Baba yao, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona shabiki wa Simba Sports Club uko vizuri.
Eh.
Bwana wewe leo unaenda kumwangalia nani?
Ndakumwangalia Simba.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia sana?
Sako.
Unaenda kumwangalia Sako.
Naenda kumwangalia Sako.
Nini kinachokuvutia kwa Sako?
Ni mchezaji ambaye anajua kucheza mpira sana.
Staili yake ya ushangiliaji au ndio unaipenda zaidi? Anashangiliaje?
Staili yake na hata ushangiliaji yake ile cha kuweka mkono hivi.
Wewe unaelewa anamaanisha nini ile?
Sijaelewa anamaanisha nini, ila staili yake ndio nimependa tu.
Wewe umeanza kushabikia Simba lini?
Tangia zamani tu.
Tangia zamani. Inakuvutia kweli kweli.
Kweli kweli.
Leo unahisi kwamba mtapata matokeo mazuri dhidi ya ASEC?
Na yani natumaini.
Nini kinachokufanya mpaka unaamini zaidi hivyo?
Naamini Simba ni na wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaomba Mungu tutashinda tu.
Baba wewe anaitwa nani?
Mimi naitwa Rafaeli.
Rafael. Mimi nikutakia kila la heri.
Haina shida.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini?
Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.